Amu TV, the stories behind the scenes.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا بأن الله سبحانه وتعالى لم يخلقنا عبثا، كما قال تعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ليس الأمر كذلك، إنما الأمر هو ما قاله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ومما يعين الإنسان على تحقيق الغرض من خلقه هو الاعتناء بوقته، فوقت الإنسان هو حياته، والوقت هو أول سؤال سيسأل عنه العبد يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، إلى آخر الحديث. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Tuko katikati ya mwezi wa kwanza wa mwaka wetu mpya 1447 ni wa Hijria. Kwa hiyo bado tuna sababu za kuzungumzia mafundisho tunayoyapata katika kisa cha hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juma iliyopita tulikumbushana yule umuhimu wa watu kuwa na mipangilio katika maisha yao, yani at-takhtit au planning. Leo tutaendelea hapo hapo. Ili mtu aweze kuwa na mipango katika maisha, kuna sharti moja lazima itangulie kabla ya kuwa na mipango. Lazima mtu awe una lengo. Lazima mtu awe una lengo. Kama hana lengo, atapangia kitu gani na yeye hana lengo? Kwa hiyo binadamu hatakikani aishi kama hayawani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Wako wanadamu ni wanadamu, lakini mfano wao ni kama hayawani. Hayawani huishi toka azawe mpaka afe, hana lengo lolote katika maisha yake, hana lengo ayua mimi niko ulimwenguni kwa lengo gani. Na mwanadamu naye akiwa taishi katika umri wake hana lengo lolote katika maisha yake, itakuwa hana tofauti kubwa na hayawani, bali kama Mungu alivyotuambia, bal hum adall, watakuwa wamepotea zaidi, kwa sababu wao wanadamu na wana akili. Mungu amewapa uwezo wa kutambua lifaalo lisilofaa, amewapa uwezo wa kuteua mambo. Si kama malaika kwamba hawana khiari. Tumeatiwa khiari kadri fulani, tumepewa amri kisha tumeatiwa khiari kuzitekeleza ama kuzitotekeleza. Kwa hiyo ni dharura kwa mwanadamu katika maisha yake awe una lengo maalum amelikusudia kulitimiza. Na kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea zitu za kutukumbusha katika maisha yetu. Kama mfano watu wasafirio kwa magari wataona katika kusafiri kwao, kila baada ya kilomita kadhaa wamewekewa ishara ya kuwaonesha kwamba wewe tangu ulipotoka mahala ulipotoka mpaka sasa umekata kilomita kadhaa na umebakia kule mbele ndako kilomita kadhaa. Na mwanadamu katika maisha yake ni namna hiyo hiyo, Lakini sisi tu tumewekewa kutanabahishwa masafa tuliyoyakata, lakini hatukuwekewa tanabahisho la kuwa tumebakia kiasi gani. Hakuna ayuwao, wala Mungu hakuweka hilo kabisa, kuwapa watu habari mbee kwamba wewe umemaliza 60 unamebakia 5. Hakuna kabisa. Na hii Mungu amefanya kwa hikima yake, kama sura ambayo alituwekea dalili za kutambua kwamba umri umekatika kwa siku moja, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka. Alikuwa aweza pia kutuwekea dalili kwamba mumebakiwa katika umri wenu siku kadhaa ama miezi kadhaa ama nyakati kadhaa, lakini hilo hakulifanya kwa sababu ili mtu wakati wowote awe katika hali ya istidad. Yani yeye ayua tu, mimi nimemaliza miaka 70, lakini haisi tamaliza na moya wala simalizi, tasikilia 80 sisikilia. Hakuna ayua na wala hakuna atakao kuyua. Hata wale madaktari mabingwa madaktari ambao wana namna ya kupima na kumwangalia mtu kumkisia kwamba huyu kwa hali yake hamalizi mwaka taifia, mara nyingi huwa hayaswadifu yale yanenao. Mtu taambiwa keti naye nyumbani miezi mitano sita, takwenda zake mbele za Mwenyezi Mungu. Mtu kaishi miaka 6 baada ya miezi 6 huko tu kali hai. Kwa hivyo masala ya kukoma kwa umri hakuna ayuwao, lakini Mungu ametuwekea zitu za kututanabahisha. Kila siku utanabahi kwamba siku moja imepungua katika maisha yangu. Jua likitoka mpaka likitwa, uyue kwamba kuna siku imepungua katika umri wangu. Kila juma tumewekewa siku ya juma kutanabahi kwamba tumemaliza wiki kwenye mwezi huu. Kila mwezi tumewekewa ishara kutuonesha mwezi umeandama, mwezi umemalizika, umeandama mwingine, kwamba umri umepungua kadiri ya siku 30 ama 29 katika na kila mwaka. Kwa hiyo kusudi yote ya Mwenyezi Mungu ameyaweka kututanabaisha sisi wanadamu kwamba mutanabahi kwamba nyinyi hamuko hapa siku zote, muko kwa muda maalum na muda wenu hupita. Kila jua likitoka likitwa, muda hupungua pungua namna hiyo. Ili kusudi mtu asipoteze wakati wake. Na wakati wa mtu ndiyo suali la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza siku ya Kiyama. Kabla ya kuulizwa wewe ni mumin, ni mushrik, ni kadhaa ni kadhaa, suali la kwanza kwa Mtume alivyotuambia, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba. Mwanadamu siku ya Kiyama kabla ya kuombwa peponi wala mbwa motoni, hataondoka mbele za Mwenyezi Mungu mpaka aulizwe maswali mane. Tena si siri, Mtume katuambia ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Swali la kwanza atakalokuulizwa mtu, an umrihi fima afna, kuhusu kile kipindi chake alichoishi ulimwenguni, amekitumia sampuli gani, amemaliza iye siku zake, wiki zake, nyezi zake na nyaka zake ulimwenguni. Hii ni kutuonesha umuhimu wa watu wastanabahi na wafahamu umuhimu wa umri katika maisha. Mtu kuishi kama hayawani tu, kulala akiamka, akila akinwa, nyaka humpitia, hana lengo, hana shabaha, si la ulimwengu si la akhira. Yani huko tu yeye na hayawani kama ni sawa sawa tu, ama bal kama Mungu alivyotuambia, bal hum adallu sabil. Na wakati mzuri wa mtu kuweka lengo ni wakati wa mwanzo wa mwaka. Wale watu wengine wasikuwa sisi, mwanzo wa mwaka huwa wameweka malengo. Mimi mwaka huu lengo langu nitakatimize mambo kadhaa. Mwaka huu mimi azma yangu ni kwamba niwate kuvuta sigara. Weka malengo kama hayo. Sasa baada ya kuweka lengo, si tu kwa ulimi, tena uanze kufuata kwa zitendo, kutimiza ile lengo ambalo umeliweka. Lakini kuishi tu yao yao, mfano wa hayawani nao huishi, itakuwa bado umeitweza na umeipokonya ile hadhi ya kwamba wewe mwanadamu. Mungu alizungumza kuhusu mwanadamu, faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Binadamu si kama hayawani.
Bali ni kama alivyotuambia mwenyewe, fa alhamaha fujuraha wa taqwa, alimpa binadamu namna ya kuweza kuelewa mema yake na yasiokuwa mema yake. Kisa matokeo ni kwamba qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, atakao kuipinda akajitahidi kuitakasa nafsi yake atakuwa amefaulu, na ambao ataiwatilia rebe aishi kama hayawani ama duni zaidi kuliko hayawani, basi ameamua mwenyewe. Ni khiari ni ya mtu, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasa. Kwa hiyo kuwa na lengo katika maisha ni kitu cha dharura. Kiwa huna lengo huwezi kuwa na mipango, bila mipango yambo haliwi. Kwa hiyo lengo mtu wa watu si lazima ungoje mwanzo wa mwaka, lakini wengi mara nyingi hutarget, yani hulenga mwanzo wa mwaka. Mwaka ukiangalia mwaka huu mimi lengo langu nitaka kadhaa kadhaa, kisa akafuatia kutimiza kadri za kuweza. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Waweza kuweka lengo la kilimwengu, waweza kuweka lengo la kiafya yako, waweza kuweka lengo la mambo yako ya akhira, yote lakini uwe una lengo. Mwaka huu mimi azma yangu, mwaka mpya hunu sitaki umalizike ila niwe ngaa kwa uchache nimehifadhi juzu ya amma, kwa uchache nimehifadhi juzu ya amma. Kisa ufanye bidii na Mungu atakuwafikia. Au lengo, usiweke malengo makubwa ambayo utabakia ni ndoto tu huwezi kuyatimiza. Weka kadri yako, kadri ya uwezo wako na kadri ya bidii yako, weka lengo fulani, kisa utie bidii ufanye. Ndio ule mwaka utakapokumalizika utakuwa hukupotea bure, umeweka lengo la maana, lengo la faida na manufaa na umelitimiza. Lakini kwamba nyaka hungia zikitoka hakuna lolote, huiendea tu yao yao kama mashua isiokuwa na sukani, pekwapo endao, utakuwa sio. Tumeitweza na tumedharau ule ubinadamu wetu na hatukuwa kama namna ambayo Muislamu atakikana awe. Kwa hivyo tuwe na malengo ya manufaa yetu ya kidunia, ya kiakhira, itakalokuwa, lakini tuwe na lengo kwamba huu mwaka sitaki ukome ila niwe na mimi nimetimiza jambo kadhaa. Ukiweka nia na bidii, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, kisha kuazimia nataka nitimize kadhaa, na ukatia juhudi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki yake. Bila ya bidii yako usitarajie kwamba Mungu atakusaidia. Mwenyezi Mungu alituambia wazi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kuwa hawezi. Mungu aweza kuumba macho na kufumba watu wote wakawa kama malaika, si kwa kuwa humshinda hilo, lakini una nidhamu zake katika maisha. Sura aliyotuumba ametuwekea nidhamu. Nidhamu moja ya Mwenyezi Mungu ni kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hageuzi hali walizonazo watu mpaka kwanza watu wenyewe waanze kugeuza ziliomo katika nafsi, fikra zao, miangalio yao ya maisha, wayaangalie kwa namna ambayo kwamba itakikani wao. Watu lalamika, ufanywa yao, ufanywa yao, lakini hakuna fikiri yao kuamua kubadilika. Kulalamika, mashallah, kila mtu lalamika, fanywa yao, uonewa, unyang'anywa, lakini kubadilika hakuna fikiri yao kwamba ni wajibu wangu nibadilike ndio niweze na wengine nao kubadilika. Hakuna mtu ulimwenguni awezao kumlazimisha mtu kubadilika ila Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe ndio muqallibul qulub. Lakini sisi waja, sisi kwa hakuna mmoja awezao kumlazimisha mwingine kubadilika. Mtu mabadiliko ni yake yeye mwenyewe, ni kuamua yeye, mimi nimechoka kuwa na namna hii, nitaka niwe namna hii. Lengo lako liwe ni hilo. Nimechoka mimi huenda mbio kama farasi ya kijini, sina mpatalo, mpata chochote umaliza kwenye ulanisi, kwenye uraibu, kwenye kile kadhaa kadhaa. Ukiamua hilo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakusaidia, atakutia taufiki. Lakini ikiwa wataka kwenda tu yao yao kwa jahazi au mashua isiyokuwa na sukani, basi ni uamuzi wako. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Aqulu hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.
Amu TV, the stories behind the scenes.